Wa alaikum salam engineer, wanachama wako tayari kusikiliza.
Asante. Yanga we. Wananchi, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini la pili niwapongeze sana kwa kujitokeza kwa wingi kuja kufurahia hii hafla ya leo ambayo imeandaliwa na wataalamu wetu wa media wanaita Supu Day. Kikubwa ambacho ningependa kusema, kwanza niwashukuru sana wanachama na mashabiki wetu kwa kuiunga mkono timu yenu, lakini la pili kubwa, kuitikia kwenye programu ambazo klabu inazitengeneza ikiwemo hii ya leo ya Supu Day. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana watendaji wote wa klabu ya Young Africans kwa ubunifu mkubwa ambao kila siku wamekuwa wakiufanya, na hili kwa kweli linaweza kuonyesha ni jinsi gani tuna timu ambayo ina vijana ambao ni creative. Mimi sina mengi, naomba nichukue fursa hii kuwatakia kila la heri Young Africans na mashabiki wake wote katika majukumu yao ya kila siku. Niwapongeze sana kwa kuiunga mkono timu yenu. Mamlaka ambayo mmetupa ya kuiongoza timu hii ni kwa ajili ya kuleta furaha kwa wananchi, na tumekuwa tukifanya hivyo wakati wote. Lakini pia mmeshiriki sana kuhakikisha sisi kama viongozi wenu tunafanya majukumu yetu, especially mnapokuwa mnatupa support kwenye mipango ambayo klabu inaiendesha. Nichukue fursa hii kwa niaba yangu na makamu wa rais wa klabu ya Young Africans na wajumbe wa kamati ya utendaji kwa kuwashukuru sana wanachama wetu. Mmeonyesha ukomavu wa hali ya juu kuiunga mkono timu yenu. Mwisho, jana nilipata nafasi ya kuhudhuria hafla ambayo iliandaliwa na rais wa CAF hapa South Africa, lakini pia ilikuwa ina mgeni rasmi ambaye alikuwa ni rais wa FIFA. Pamoja na mambo mengi ambayo tuliyazungumza, nilimfikishia taarifa ya matokeo ya dabi. Matokeo sio siri haya, ni matokeo ambayo yanapaswa kuwekwa wazi. Kama Azam TV wanaweza kurusha dakika 90 wakionyesha kilichotokea uwanjani, maana yake wanafanya kazi kubwa ya kuwahabarisha watu, si ndivyo jamani? Na rais wa FIFA pia anatamani kujua nini kilitokea tarehe 5. Amepata taarifa na kujua kwamba hawa ni mabingwa, kwanza ni mabingwa wa miaka miwili mfululizo, lakini pia ni timu ambayo inastahili kupewa heshima yake Afrika, kwa sababu mwaka jana tumeingia fainali ya kombe la Confederation, na kama niwaambie wanachama, rais wa CAF alikuwa pale kwenye fainali nchini Algeria, alipongeza sana Young Africans kwa performance ya hali ya juu. Kwa ameanza kuelewa nini maana ya Young Africans. Na jana baada ya pia kupata matokeo ya dabi hizi akaelewa ni jinsi gani Young Africans inaendelea kwenye mafanikio. Kwa hiyo ni nafasi nzuri ya mimi kama rais kuiuza klabu yangu kwa viongozi wakubwa waelewe nini kinachotokea Tanzania, lakini nini kinachotokea pia kwa Young Africans. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kuwajulisha wanachama ya kwamba moja katika jambo kubwa ninalolifanya ni kuhakikisha klabu yetu inahusika katika platform za viongozi wakubwa wa mpira Afrika na duniani, na Young Africans inatambulika sasa.
Sahihi. Sawa.
Program hii ya kuiuza timu yetu itaendelea taratibu taratibu, tutafika mbali, lakini kwa sapoti yenu wanachama, nataka niwahakikishie tutakwenda haraka zaidi kufika kwenye mafanikio. Nawashukuru sana.
Rais, kabla hujakata simu, leo nafahamu utakwenda kwenye mechi ya fainali Wydad na Mamelodi. Kama utapata nafasi ya kumuona tena rais wa FIFA, mwambie pia leo tumekunywa supu.
Ndio. Ndio. Asante sana.
Mwambie kwamba Yanga leo tumekunywa supu, si ndio bwana? Mambo kama yako live, siri ya nini? Si tunaweka wazi. Sasa rais, Cha mwisho, wanachama wamesikia maneno huko Afrika Kusini, wanasema umefuata jitu, si ndio? Wanataka wasikie rais kutoka kwako. Kweli umefuata jitu Afrika Kusini? Tutulie, rais azungumze. Twende.
Ali, unajua katika mambo mazuri ambayo tunafanya kwenye klabu yetu na jambo ambalo limekuwa likifanya klabu yetu ifanikiwe sana ni usiri uliokuwepo katika utendaji wetu.
Ndio.
Siri zetu zilikuwa zinazagaa kila sehemu,
Yanga hiyo.
lakini sasa hivi huwezi kuipata taarifa yetu kokote mpaka sisi tutakapoamua kuitoa.
Ndio.
Maduni wengi sana.
Kwa hiyo nataka nikuhakikishia kwamba hamna mtu anaweza kujua movement yetu yoyote mpaka tutakapoamua kuisema. Na kupitia idara yako ya habari, Ally Kamwe, wewe ndio utakuwa wa kwanza kuwajulisha wanayanga, sio hayo maneno ya kwenye mitandao mitandao.
Ndio.
Wewe utakuwa wa kwanza kuwajulisha.
Na rais bwana, ukimya una faida. Tulikaa kimya wiki mbili, mtu akachukua 5. Kwa hiyo tuendelee kukaa kimya, naamini atakuja kumchukua mtu 10 siku moja hapa.
Ndio, waambie.
Mwisho, mimi nawashukuru sana Ali, nikupongeze wewe na watendaji wenzako, lakini pia
Ngoja ngoja, ehe, ndio.
nikupongeze kaimu CEO wetu Patrick Simon, watendaji wote hapo ambao mmeshiriki kwenye hili zoezi, watu wa media, watu wa marketing, Zayana na watu wake, Holden pia ambaye yuko chini ya ofisi yangu, watu wa finance kina Sabri, mnafanya kazi nzuri sana, na mjue kwamba mmeaminiwa na mamilioni ya Watanzania kuhakikisha mnatekeleza majukumu yenu vizuri. Kwa hiyo endeleeni kufanya kazi kwa uweledi huo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Yanga oye! Yanga oye! Sasa rais ameshazungumza. Mimi nitachokifanya hapa, nitampa kipaza kaimu mtendaji mkuu. Mnafahamu mtendaji mkuu wetu Andre Mtine amefiwa na baba yake. Kwa sasa hivi yuko Zambia kwa taratibu za msiba. Kipindi hichi ameondoka, ofisi ya mtendaji mkuu ipo chini ya mwanasheria msomi Simon Patrick. Kwa hiyo nitampa kipaza hiki kwa niaba ya secretariat azungumze na yeye, alafu tuagane kuelekea majumbani kwa ajili ya shughuli nyingine.